Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu cha Sharh Mukhtasar Sahih al-Bukhari. Leo tunaingia katika hadithi ya kwanza ambayo imefungamana ndani ya hiki kitabu chetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Aisha ummi almu'minina radhiyallahu anha annaha qalat, hakika yeye amesema, awwalu, jambo la kwanza, mabudia bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lilianzwa kwalo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alilolianza kwalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, min alwahyi, miongoni katika wahi, ru'ya as-salihatu, ndoto za kweli, fi naumi, katika usingizi, akilala basi alikuwa akiota ndoto za kweli. Fakana la yara ru'ya, alikuwa aoni katika ndoto, illa, isipokuwa, jaat mithla, huja mfano wa hiyo ndoto. Falaqil subhi, wakati unapodhihiri asubuhi. Thumma, kisha, hubiba ilaihi alkhalau, thumma, kisha, hubiba, amempendezesha Mwenyezi Mungu au amependa Mwenyezi Mungu juu yake yeye, alkhalau, awe mtu mwenye kujitenga. Allah subhana amempendezesha juu yake alkhalau, awe mtu ambaye mwenye kujitenga. Wakana yakhlu, na alikuwa akijitenga, bighari Hirai, akikaa huko katika pango la nini? Pango la Hirai. Fayatahannathu fihi, basi anafanya ibada katika pango hilo. Wa huwa at-ta'abbudu, nako ni kuabudu. Tamko hili limekuja kueleza maneno haya ya hapo nyuma, fayatahannathu fihi wa huwa at-ta'abbudu, ndo maana yake. Allayalia dhawati adadi, masiku ambayo yenye idadi ambayo yahesabika masiku hayo, wakati yuko katika pango hilo akifanya ibada. Kabla an yanzia ila ahli, kabla ya kutoka kwenda kwa ahli yake, kwenda kwa watu wake au kwa mke wake. Wayatazawadu lidhalika, anajiandaa kwa hilo. Thumma yarji'u ila Khadijati, kisha anarudi kwa nani? Kwa Khadija. Fayatazawadu limithliha, basi anajiandaa kwa andao la mfano wa lile la mwanzo aliloliandaa. Wa huwa fi ghari Hirai, na alikuwa yeye katika pango la Hirai. Fajaahu malakun, akamjia yeye malaika. Faqala, akasema malaika, iqra, soma ya Muhammad. Qala, akasema Muhammad, ma ana biqarii, sikuwa mimi mwenye kusoma. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadhani, akanichukua akanishika, faghattani, akanibana, hatta balagha minni, mpaka pakafikia kwangu mimi, aljahda, kupishana kwa mbavu. Thumma arsalani, kisha akanitupa akaniachia. Faqala, akasema, iqra, soma. Faqultu, basi nikasema, Ma ana biqari, sikuwa mimi mwenye kusoma. Fa akhadhani, akanichukua akanishika tena. Fakhattani, akanibana thania, kwa mara ya pili. Hatta balagha minni jahda, mpaka pakafikia kwangu mimi mbavu kupishana. Thumma arsalani, kisha akanibwaga chini. Faqala, akasema iqra, soma. Faqultu, basi nikasoma au nikasema, ma ana biqarii, sikuwa mimi mwenye kusoma, mwenye kujua kusoma. Fa akhadhani, akanichukua akanishika. Fakhattani, akanibana thalitha, kwa mara ya tatu. Thumma arsalani, kisha akaniachilia. Faqala, akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye amekuumba. Khalaqal insana min alaq, ameumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Iqra, soma ya Muhammad, wa rabbukal akram, na Mola wako mtukuze. Farajaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yarjufu fuaduhu, moyo wake unatetemeka. Yarjufu fuaduhu, unatetemeka moyo wake. Fadakhala ala Khadijata, akaingia juu ya mkewe Khadija binti Khuwailidi. Faqala, akasema zamiluni zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni. Fazammaluhu, wakamfunika. Hatta dhahaba anhu rau, mpaka pakaondoka kwake yeye ule uoga wa kutetemeka. Faqala li Khadija, akasema kumwambia Khadija. Wa akhbaraha, na kampa habari Khadija mke wake, alkhabara, habari ambayo iliyomkuta. Laqad khashitu ala nafsi, hakika niliogopa juu ya nafsi yangu. Faqalat lahu Khadijatu, akasema kumwambia yeye Khadija, kalla, sivyo hivyo, wallahi, naapa kwa Allah, ma yuzika Allahu abadan, hato kufedhehesha kwako wewe Mwenyezi Mungu milele. Innaka, hakika wewe, latasilu rahima, umeunga udugu, watahmilu, na umebeba, kalla, kwa yule asiyejiweza, wataksibu, na kumpa uwezo na kumpa chumo, almaduma, yule ambaye fakiri maskini, watakri adhaifa, na kumfanyia mazuri mgeni, watakri adhaifa, na kumfanyia mazuri mgeni, na kumfanyia mazuri mgeni. Watuinu ala nawaibi, na kusaidia juu ya msiba, alhaqi, ambao wa haki kusaidiwa. Watuinu ala nawaibi alhaqi, na kusaidia juu ya msiba ulio wa haki kusaidiwa. Fantalaqat bihi, basi akaondoka kwake yeye Khadija tu Khadija, hatta atat bihi Warqata, mpaka alipofika alipomwendea Warqa ibnu Naufali ibnu Asadi ibnu Abdi Ghuzza ibnu Ammi Khadija, kijana wa ammi yake na Khadija. Inshallah tusimame hapa biaunillahi subhana, tutakuja endelea kuanzia hapo.